Kwa kuja. Namshukuru mwenyekiti mstaafu ndugu Ramadhani Madabida kwa kuja, asante sana. Ndugu Sekretariat ya Taifa, ndugu naibu katibu mkuu, ndugu wanachama wenzangu wa CCM. CCM oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kazi iendelee chini ya uongozi wa nani? Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan. Nilikwenda Dodoma nikiwa mwanachama wa kawaida. Nimerudi kutoka Dodoma makamu mwenyekiti, lakini ni kutokana na pendekezo lake. Namshukuru kwa kuniamini, namshukuru kwa kuthamini mchango wangu kwa chama changu, namshukuru kwa kuamini kwamba naweza nikamsaidia katika nafasi ya umakamu mwenyekiti. Niwashukuru wana CCM nchi nzima wakiwakilishwa na wana CCM wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kunichagua kuwa makamu mwenyekiti. Nataka niwahakikishie nitafanya kazi kwa nguvu, kwa bidii, kwa uadilifu, lakini vile vile nitajituma, nitatanguliza utumishi na sio utukufu. Maanake hivi karibuni hivi vyeo tunavyovipata nchini siku hizi, nikitizama tizama, kuna mila na desturi inaanza ya vyeo kuendana na utukufu na mbwembwe nyingi. Nataka nichukue nafasi hii kuwaomba wenzangu kwamba kuchaguliwa kupewa nafasi ya uongozi ni utumishi wa umma. Watakao kutukuza ni wale wanaowatumikia. Ukifanya kazi vizuri watakutukuza, ukijitukuza mwenyewe watakushusha. Kweli si kweli? Kwa hiyo niwashukuru wana CCM kwa kuniamini, kwa kumuunga mkono mwenyekiti wangu, kuniteua, na kwa wana CCM kunichagua kwa kura nyingi kuwa makamu mwenyekiti. Nichukue nafasi hii, ndugu mwenyekiti wa mkoa, kukushukuru wewe na viongozi wenzako kwa maandalizi mazuri, mkutano mzuri sana. Lakini nichukue nafasi hii kuwahimiza makundi mawili makubwa. Kundi la kwanza, vijana, gombeeni nafasi kwenye chama na inapowezekana wapeni nafasi, kwa sababu wakati mwingine nayo kupenya kunakuwa kugumu kwa vijana. Kweli si kweli? Kundi la pili, wakina mama. Tunataka kuona wakina mama wengi kwenye nafasi za uongozi wa nchi yetu. Wakina mama ni wengi kuliko wakina baba. Kwa hiyo hata kwenye nafasi za uongozi lazima wawe wengi. Jitokezeni na wapeni nafasi ya ushindi. Nataka nimshukuru mkuu wa mkoa kwa taarifa yake nzuri, lakini vile vile niwashukuru watendaji wote wa serikali ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Bila wao mafanikio ya ilani ya CCM hayawezi kufikiwa hata kidogo. Mafanikio iliyoyaeleza ni dhahiri yanatokana na sera nzuri za Chama cha Mapinduzi. Ni dhahiri yanatokana na sera nzuri za Chama cha Mapinduzi. Yanatokana na uongozi mzuri wa Rais Samia Suluhu Hassan. Watanzania wana uhuru mkubwa, Watanzania wana ushiriki mpana katika shughuli za umma chini ya uongozi wake. Lakini na ninyi wenyewe ni dhahiri, kwa sababu ya kukubalika kwake ndani na nje ya nchi, mapato ndani ya nchi yamekuwa makubwa na washirika wetu wa maendeleo wametoa fedha nyingi zaidi chini ya uongozi wake ili Watanzania wapige hatua kubwa zaidi. Rais Samia ana nia njema. Rais Samia ana maono mazuri katika sekta zote za uchumi, za siasa, na katika siasa kujenga demokrasia ndani ya nchi yetu, demokrasia ya maridhiano, demokrasia ya kuheshimiana, demokrasia yenye kujenga amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Wajibu wetu kwa rais wetu na mwenyekiti ni mmoja: tumuunge mkono na tumpe moyo. Unajua rais ni kiongozi mkuu, lakini nina hakika na yeye anajiuliza, je, wana CCM tuko pamoja? Je, Watanzania tuko pamoja? Akitambua kwamba wana CCM wote tunamuunga mkono, Watanzania wote kwa ujumla wetu tunamuunga mkono, nina hakika tutapiga hatua kubwa sana. Na mimi kwa niaba yenu nataka nimwahidi kwamba Chama cha Mapinduzi kitakuwa naye, kitamuunga mkono, kitashikamana naye kuhakikisha kwamba tunatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ili wananchi waweze kupata mafanikio makubwa. Matarajio ya wananchi kwa serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ni makubwa. Lazima tuisaidie serikali iweze kutimiza wajibu wake. Na Chama cha Mapinduzi ndio macho na masikio ya wananchi. Mko mtaani, mko vijijini, mnajua wananchi wanataka nini, wanasema nini.